Jina la Yesu Kristo. Rabasheketa yabahanto rababasakata yabaande riboshaika pradia baande. Kuwa na imani, imani yako iwe hai, kwa sababu imani ndio sahani ambayo itakufanya upokelee muujiza wako. Imani tunaita ni ujasiri usiotikisika. Hebu sema imani ni ujasiri usiotikisika. Hebu sema tena, imani ni ujasiri usiotikisika. Yes, imani inawakilisha ujasiri, yaani inawakilisha ushujaa. Maana yake unapokuwa na imani hauogopi jambo lolote, hautishwi na jambo lolote, kwa sababu kinachokuwa kinatembea au kinachokuwa kinafanya kazi kwenye maisha yako sio wewe, bali ni ile imani ambayo iko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nakuomba uwe na imani. Ukiwa na imani, hata kazi zako itakuwa ufanyi wewe, itakuwa inafanya imani. Ukiwa una imani, hata mambo mengine yote kwenye maisha yako yatakuwa yatendwi na wewe, bali itakuwa inatenda ile imani ambayo iko ndani yako. Utajikuta kila unachofanya kinafanikiwa, utajikuta kila unachogusa kinafanikiwa, utajikuta kila unachosema kinatokea. Nini? Ni kwa sababu sio wewe unasema, bali ni ile imani ambayo Mungu ameiachilia ndani yako ndio inayoenda kutekeleza yote. Ninakuombea leo maisha yako yakatekelezwa na imani uliyokuwa nayo. Ninakuombea leo mipango yako ikatimie kulingana na imani iliyokuwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Rebo shakata ya baande rababazeika pradia baanta liboshika prania maande lebosaika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Wakati nasoma neno la Mungu siku ya leo ilikuwa majira kama ya saa 10 alfajiri. Wakati nasoma neno la Mungu nilisoma kwenye kitabu fulani, vitabu viwili nilisoma, nikagundua vitu fulani vikubwa sana. Nilisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28, nikaja nikasoma na kitabu cha Marko sura ya 16. Yes. Nikaja kusoma, kuna habari fulani nilikutana nazo hapo. Ninaomba nikusomee kwanza kitabu cha Mathayo sura ya 28. Uone jambo fulani, uone kuna utofauti mmoja ambao watu wengi huwa unatuchanganya. Mstari wa 5, kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake. Wale wanawake maana yake walikuwa wengi. Kwa lugha nyingine maana yake walikuwa kuanzia wawili. Maandiko yanasema malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana jua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Mstari wa 6, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Mstari wa 8, Biblia inasema wakaondoka upesi katika kaburi, kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Mstari wa 9, na tazama Yesu akakutana nao akisema salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Huyu ni Mathayo anaongea kwa habari ya ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu. Alikuwa anaongelea kwa habari ya ushuhuda wa Yesu kufufuka, namna mazingira yalivyotokea, jinsi gani watu walivyokutana na Yesu, akawa ametoa ushuhuda, tukawa tumeandikiwa sisi kwenye kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia. Lakini nikisoma kwenye kitabu kingine cha Marko inaongelea habari hiyo hiyo, lakini kwa mtazamo tofauti. Na nikaja kugundua kumbe hata hapa duniani kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wa sampuli ya kina Mathayo na kuna watu wa sampuli ya kina Marko. Nitasoma hapa alafu nitakuombea uwe kwenye aina moja ya watu hawa. Na wewe utachagua uwe kwenye aina gani ya watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huyu Marko anasema kwenye mstari wa 5, maandiko yanasema, Marko 16 mstari wa 5. Naomba unielewe, haya ni mafunuo. Mstari wa 5 maandiko yanasema wakaingia kaburini. Sawa, wakaingia kaburini. Maandiko yanasema wakaona kijana ameketi. What the meaning of this? Huyu Ameketi. Lakini tukija kwa Mathayo anasema hakuwa kijana, yule alikuwa ni malaika wa Bwana. Marko anasema alikuwa kijana. Kwa lugha nyingine walimkuta binadamu tu wa kawaida amekaa kwenye kaburi. Lakini Mathayo anasema malaika wa Bwana aliwatokea, walimkuta yuko kaburini. Tena hakuwepo kaburini, alikuwa nje, ndo akawaambia njoeni mkaburini muone. Lakini Marko akasema alionekana kijana. Maana yake tunakuja kuona hapa uonaji wa Mathayo na uonaji wa Marko vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Maana yake Marko alikuwa anaona hapa, lakini Mathayo alikuwa anaona mbele. Ninakuombea uwe na roho na macho kama aliyokuwa nayo Mathayo kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Usivione vitu kawaida kawaida, bali uvione vitu vikiwa kwenye hali ya ukubwa na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Rebo shaka parabaande rebo saika padia baande. Huyu akasema amemuona kijana ameketi. Huyu mwingine anasema malaika. Alafu ngoja uone sasa kasheshe iliyoendelea. Maandiko yanasema wakaingia kaburini wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe. Yaani maana yake yule alishindwa kudetermine, yani kugundua kwamba huyu ni binadamu au huyu ni malaika. Ndiyo kitu ambacho kinatuchanganya hata watu wengi. Huwa tunakutana na malaika, lakini kwa sababu tunaona kama Marko, huwa tunafikiri kama ni watu wa kawaida. Ninakuombea leo malaika aliyotumwa kwenye maisha yako, hata kama amevaa vazi la binadamu, ukamgundua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukagundua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Elia baseketa ya bahande lebo shaika. Elia mama seketa raba sheka paande. Hivi ndo ambavyo waga tunapishana miujiza yetu. Mungu anamtuma malaika kwenye maisha yako, alafu wewe unamuona kama binadamu. Lakini Mathayo niliwahi kuwasomea hata siku nyingi, siku moja nikawaambia kwa habari ya yule Mgerasi. Marko alimuona mmoja, lakini Mathayo aliwaona wawili. Akasema watu wawili walitokea makaburini. Maana yake nini? Mathayo alikuwa na uwezo wa kuona sana kuliko ambavyo alikuwa anaona Marko. Na kwa kanuni ya Mungu, yule aliyekuwa na uwezo wa kuona sana ndo ambaye anafanikiwa sana. Yule ambaye ana uwezo wa kuyaona maisha yake kwa uzuri sana ndo anayefanikiwa kwa uzuri sana. Yule anayeona kwa udogo anafanikiwa kwa udogo. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, uanze kuyaona maisha yako kwa namna ya uzuri sana. Uanze kujiona umebarikiwa sana. Uanze kujiona umefanikiwa sana. Uanze kujiona umeimarika sana. Uanze kujiona uko kwenye viwango vikubwa sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama unajiona umepata fedha, uanze kujiona umepata fedha nyingi sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rebo shaka parabahanta